Giza cross moja ndefu mnavuta Sande de Tunchi, mpira kwa mrefu na ukamata mlinda mlango kwa uzuri kabisa. Dande Junior. Wale wanangu wajasiriamari, ndugu zangu wajasiriamari mlotengeneza mikeka mkaamiri kabisa Al Hilal atawapa mafanikio leo. Kesho Jumapili mwamke vizuri. Itoshe tu kuambia kwamba Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mchane mikeka yenu kwa amani. Amina. Yuko chini mchezaji mmoja wa Al Hilal, mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Rayon Sports. Emmanuel Flomo yuko chini. Mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya manjano, anaambia njoo hapa. Antonio Kosivi. Antonio Kosivi ndiye ambaye alikwenda kucheza madhambi. Hapana, hakuwa Antonio Kosivi, alikuwa ni Ishimwe Eli Ishimwe. Eli Ishimwe ndiye ambaye moja kwa moja alikwenda kucheza madhambi na amezawadiwa kadi manjano. Mwamuzi anasema ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Rayon Sports, na yuko nyuma ya mpira ni Akire Tempe. Yuko nyuma ya mpira Akire Tempe. Anaambia Jerry Kati, Akire Tempe. Sikiliza follow hii kwa upande wa Al Hilal Omdurman. Matajiri hawa kutoka Khartoum pale Sudani, na ndio wadhamini wa hii michuano. Wao ndio wanatoa zawadi za fedha kwa bingwa anashika nafasi ya pili na watatu. Haya, Akire Tempe anaingiza cross na mabatizo mpira na kwenda nje na kwenye kona. Anapewa kadi manjano ni Eli Ishimwe Gaijuru. Eli Ishimwe Gaijuru amepewa kadi manjano. Sikiliza kona hii. Mwamuzi anatoa maelekezo. Kuna ile vuta ile kuvuta, inapigwa kona kuelekea katika lango la Rayon Sports, lakini wanaitwa pale wachezaji wawili. Didier Nsuti anaambiwa njoo hapa pamoja na Salim Adams. Tobias anasema wewe Tadei anasema ni Mtanzania kweli, mbona unahangaika na Kiswahili mdogo wangu? Uzee kaka, uzee. Sikiliza kona hii, Akire Tempe anaanzisha kona fupi kwake Steve Ebwela. Achia mpira kwa uzuri sana kwake Akire Tempe anaingiza cross mabatiza mali ile. Wanasema kwa uzuri sana kwa Rayon sasa Ibrahim Jingare Ibrahim anajaribu kutabariza mpira kwa uzuri sana kwake Emmanuel Ishimwe. Nshimiyimana anakwenda mpira Nshimiyimana anakwenda mpira Emmanuel Nshimiyimana anajaribu kutabariza mali counter attack hiyo sasa 1 2 3 haya. Akbar Muderi anakwenda Muderi. Muderi anaingiza cross mabatiza mpira kwa nje kwa kona. Ilikuwa ni Alba Nusla. Shughuli iweze kumalizika hapa. Mpira unatolewa nje na Hamani Manjani na kule kona anaipata Rayon Sports. Fetuto anasema Tadei, haya mashindano ya Kagame yana VAR hayana. Arnold Ernest anasema anaitakia Rayon ushindi. Na mimi anasema dua yangu iende kwa Rayon Sports. Umeweka kifungu nini? Bora dua watu zinakuwa ni nyingi, vujue mtu katia kifungu. Sikiliza follow hii, kona hii inapigwa kuelekea katika lango la Al Hilal. Mwamuzi anasema pigeni kona hii. 1 2 3, elekezwa kona moja ndefu, cheza vizuri sana mlinda mlango bado. Jaribu kupigwa acrobatic na kataa ile Antonio. Anakimbilia sasa haya. Anauacha ule mpira na kwenda nje. Mwamuzi anasema urushe mpira kuelekea katika lango la Al Hilal Omdurman. Anakwenda kurusha mpira ni Charles Chuplau. Lakini anamwambia njoo hapa urushe, anakwenda kurusha ule mpira Eli Ishimwe. Tabariza mpira kwa uzuri sana kwake Ibrahim Jingarei. Aregeza cross moja ndefu kwa Ibrahim. Anajaribu kukimbia ule mpira kidogo kwa mrefu na kwenda nje. Na moja kwa moja ule mpira kurushwa kuelekea katika lango la Rayon Sports na anakwenda kurusha mpira ni Precious Petrius. Precious Petrius anakwenda kurusha mpira ule. Cheza mpira kwa uzuri sana kwa Tosi. Salim Adams anaubamba tisa, mwamuzi anasema urusho kuelekea katika lango la Rayon tena. Arusha mpira kuelekea katika lango la Rayon Sports, anakwenda kutoa mpira nje. Eli Ishimwe Gaijuru anautabariza mpira kwa uzuri tena kwa Precious Petrius. Gonga mpira kwake tena kwa Osman Diouf. Diouf anakwenda na mpira Osman. Anaangalia cheza na nani tena kwa Osman Diouf na mpira. Anaingiza cross juu juu kabisa tena mdavuta Emmanuel Flomo na goko na Tosi mpira ule unatolewa nje na Emmanuel Nshimiyimana, na inakuwa ni faida nyingine tena kwa upande wa Al Hilali. Petius anautabariza.